KEMSA in Kiambu.
Let's now take a look at what is happening in the sports world. And Tulimani FC emerged the winners of the 8th edition of the FKM Cup in Mbooni, Makueni County. Tulimani defeated Mbooni FC by a single goal to be crowned the champions. In the ladies' final, Waiya Starlets defeated Kikimba 2-0 to take home the trophy. In athletics, Christine Danu and Jackson Mutuku emerged the winners in the 5-kilometer race.
We are really grateful for this opportunity ya kuinvolve girl child. At least wengi wangekuwa mahali wamejua, but at least they have used that chance to showcase their talents. Imeweza kusaidia at least wachezaji kuwa ile hawana woga, wako ready ku showcase their talent mbele ya watu, hawaogope, at least wamepata exposure. Mashinani iko talanta, they visit us, they look, we have really great talents in mashinani.
Kama timu jana haijakuwa rahisi, kuna course tofauti yenye tumekutana nayo, tumegaragazana, zingine zimekuwa si ngumu sana, zingine zimekuwa ngumu, tumepambana na mambo ya hapa na pale. Haikuwa bahati for the first time we did it, and now we feel like, yeah, even next time we can do it and more and more.
Tutazunguka kaunti ya Makueni yote na tutaweza kushirikiana na wao na kuhakikishia kwamba serikali iko nyuma yao na serikali ina appreciate ile kazi wanafanya, waendeleze kukuza talanta za vijana.
This is about the community, by the community, for the community. We'll rise together. Tunajua nini tunafanya. We are not rookies. We have been through this before. We understand talents, tunaelewa shida za huku. We are very strong. We have the resources, time and global connections. Tutainua watu wetu.
Let's now take a look at the latest.